Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Nataka nani macho yamsumbua?
Mimi hapa.
Macho yanafanyaje?
Moja na ukungu.
Moja lina ukungu.
Moja ni
Haya, njoo hapa mzee wangu. Inshallah. Nataka tufanye fanya hivi juu.
Hivi.
Fungua tu vizuri. Fungua tu. Haya. Bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar. Angalia ile hali ya ukungu bado ipo.
Bado kidogo tu.
Bado kidogo. Bismillah Allahu akbar. Hebu angalia tena.
Ipo kile si sana.
Si sana. Mashaallah. Kuna mwingine macho ya muuma, yani yanamuuma. Yanauma, si ndio? Na, yani nafanya hivi niwaonyesheni haya maji kazi yake ni nini. Maana nikiongea tu mdomo mnaweza msinielewe ninachozungumza. Haya, angalia juu. Shehe, fanya hivi, yakamue hivi kama unatoa uchafu. Hivi shekhe, hivi sio unafuta. Shehe, mbona unaogopa shehe macho yako hivi, ushinda kufanya hivi shekhe? Haya. Hebu tuambie maumivu bado yapo? Yameisha? Uhakika? Haya. Shekhe ni? Yanawasha, njoo shekhe. Haya, fanya hivi juu. Haya, yakamue kama huyu alivyofanya hivi, Yana ukungu. Haya, tuambie mwasho bado upo? Hamna. Haya.
Nami macho eh?
Sasa haya maji watukufu wa Islam, pale kituoni kwangu nayauza shilingi 5,000 haya maji. Mshanifahamu? Na yabebaga tu kwa dharura. Nikifanya hivi alafu nikiondoka utasema sasa ndio umefanya kitu gani shekhe? Mwingine anaweza kuwa anahitaji, mwingine msafiri ndo kapita tu mara moja. Ushafahamu eh? Afu anisheni nishikie kidogo. Angalia juu kabisa. Haya. Hemu yakamue hivi. Alafu nataka message usikusoma hivi na kwa shida kidogo. Hem, lete simu haraka haraka. Fungua kwenye message. Unaona vizuri? Watukufu wa Islam, mimi sitaki niwapoteze muda. Hili ndilo nilikopo nataka nilifanye muone ufanyaji wa haya maji, si usanii, si mazingaombwe kama kile nilichokiapa pale katika mimba. Haya maji
Namba hiyo. Mimi hapa.
Sheikh Reti hapa.
Mimi macho yangu haoni herufi ndogo.
Hayo ni herufi ndogo kabisa.
Sasa ustadh, Sheikh,
Sheikh ile. Basi inshallah khair. Sheikh wewe uone herufi ndogo eh?
Herufi ndogo sio.
Sheikh ungechukua tu ile kwenye ndogo hapa, chukua humo. Njoo hapa Sheikh.
Pengine swali moja ni kwa ajili ya macho tu au
Sheikh, hebu uona nini Sheikh?
mimi na muscles zinasumbua.
Hapa ndo panasumbua Sheikh.
Kwenye muscles.
Sema nguo yako isani kama inaweza kupanda mpaka huko.
Haiwezi.
Umeona tatizo hilo? Nitaka upake hapo panapokusumbua. Mengine alafu nitaka unywe.
Lakini kwa kuwa nina pensi naweza kana nini hapa? Sheikh na pensi hapa.
Haya.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shano zaidi, piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.
Twende haraka haraka jamani, watu washachoka.
Napata moto na kupata ganzi.
Miguu inapata moto. Haya, kunywa Sheikh. Haya.
Na migoti hapa.
Hebu tuambie hiyo hali Hebu ukunje mguu wako vizuri, unyanyue, halafu tuambie, je, hali waionaje?
Macho.
Macho yanafanyaje shehe?
Ndo macho herufi ndogo.
Macho hayaoni vizuri. Huwezi soma. Shehe, umesema nini?
Herufi ndogo sioni.
Huoni kabisa?
Herufi ndogo zinasumbua kama wifi.
Za kusumbua shehe. Haya. Hebu nanilio juu. Haya. Emshika haya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillah Allahu akbar. Bismillah Allahu akbar. Bismillah Allahu akbar. Bismillah Allahu akbar. Emlete simu mwenye message, alafu tufungulie sehemu ya message. Haya, hemu angalia hapo herufi.
Hapa ninaona.
Yeye mwenyewe atajua kwamba hapo vipi?
Hapa naona kiasi.
Unaona?
Imeongezeka Kidogo.
Imeongezeka mwanga kidogo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Hebu angalia tena message, rudia tena.
Naona kiasi. Imeongezeka tena.
Imeongezeka tena. Sasa sikiliza, ukiwa haya na maji utakuwa waweka kama ni asubuhi jioni, asubuhi jioni, Mwenyezi Mungu atakufanyia sahala inshallah taala, hiyo hali itaondoka.
Haya inshallah.
Yana inapata ganzi. Shekhe, chukua haya paka kwenye mzee, hii paka kwenye mguu wako. Haya. Sikio limefanyaje?
Alisikii vizuri
kabisa. Sogea. Haya. Shika kwanza. Lakini kwa mbali wasikia.
Yaani ila alisikia.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuhan nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ya Rabbi ishfi hadha 'abdika bi'idhnika ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ishfi hadha 'abdika bi'idhnika ya dhal jalali. Allahumma ishfi hadha 'abdika bi'idhnika ya dhal jalali. Mziba hili la huku.
Bado
Haya. Hebu fanya hivi. Sema hii inabidi ustahimili kidogo. Nidhali kaenda ikaziba maji. Lakini inshallah taala yamefika ndani. Hayaumi. Haya. So unaweza kukaa sehemu ukakata dakika 2 au 3 hivi kidogo, alafu baadaye rudi hivi.
Shehe, namba 6 unafanyaje?
Miguu inafanyaje? Basi hii jamani, kila mtu yule anapoona pale panamsumbua. Haya. Wale wanaotaka maji wanaweza kwenda pale. Haya. Haya hapa ni haya unarashia kwenye nyumba. Yaani mfano unaweza kuongeza na maji mengine ukarashia kwenye nyumba. Kama ni watoto unaweza kuongezea alafu mengine ukawaogesha inshallah.
Tatizo langu mimi ni private kidogo.
Ana?
Tatizo langu ni private kidogo.
Aha, sasa muda kwa utasikiliza. Chukua namba sunayo?
Ninayo.
Utanipigia basi, utanijulisha.
Dakika moja tunaweza kanisikiliza.
Jamani, hayo maji yatumieni, Mwenyezi Mungu atawashika mkono inshallah.
Kwenye shida ya macho
Macho unafanya kama nilivyofanya hapa tu basi, watia tu. Unafanya hivi alimradi tu maji yapate kuingia zaidi ndani.
Kama shida ya tumbo
Unakunywa unapaka juu ya tumbo.
Sihiri.
Shehe mwoga mwoga, yaani nimewekea machoni. Wewe unaogopa kama nini? Naambia niwekee machoni.
Ameingia?
Sasa fikisha hata kushikia bwana. Fikisha macho. Fikisha hata kushikia haya. Sio mwago.
Hapo tayari hapo ishaingia.
Sasa
Kitu ambacho kinaendana na sihiri kwa sababu mwanzo nilikuwa vizuri kwenye upande wa nguvu za kiume. Lakini kuna mwanamke nilikuja kugombana naye. Siku amekuja nyumbani akaja kuchukua mashuka lakini ikashindikana. Lakini tokea siku hiyo ndo nimepoteza nguvu. Jaribu kujitibia na kuona tatizo linarudi. Napona tatizo. Hicho ndo kitu ambacho mimi kinanisumbua.
Sasa hapo cha kufanya hapo, ukipata muda mzuri, hebu njoo. Njoo pale nyumbani. Njoo pale ofisini pale. Ushanifahamu?
Ndio.
Kama Mwenyezi Mungu atakuwafikisha, wewe nipigie afu njoo. Litaisha hilo sha. Waweza litaisha.
Basi inshallah.
Allahumma arhamna bil Qur'an Waj'alhu lana imaman wa nuran.